Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Simba ilivyotoka hakuna timu yenye kibali ya kwenda zaidi yetu. Zote nyumbani, zote nyumbani, zote nyumbani.
Sisi ndio TRA.
Nisikilize, wewe nisikilize.
Mapato huwezi kufanya biashara.
Tanzania hakuna timu yenye kibali zaidi ya Simba.
Naam.
Kama Simba imetoka, hakuna timu yenye kibali ya kwenda, hakuna ruhusa.
Sisi ndio TRA kwenye mpira.
Zote zimetoka.
Hiyo inaitwa wanted.
Inaitwa
Elimu hiyo, wanted. Sisi tumeenjoy kwa kweli.
Mandala, mmeenjoy sana Young Africans Football Club.
Sana sana sana. Tena mimi nimekasirika kupata zile pointi 8. Tulitakiwa tutokote na pointi 5 5. Lakini kwa kuwa ametoka na nani?
Kwani wewe mwandishi mweupe
Wewe enjoy. Wewe mwandishi mweupe hujaenjoy.
wewe mwandishi mweupe hujaenjoy?
Yanga kashinda.
Mwandishi mweupe hujaenjoy.
Yanga kashinda.
Mwandishi mweupe nani?
Sikuna mtu mwandishi mweupe. Leo tumeona kuruti zimesomwa kule Zanzibar. Tumeona watu wamesomewa albadili. Tumeona watu wamesomewa dua, lakini wamesahau.
Watoto maskini wa Mungu, watoto wa
Yaani wamesahau kwamba mpira ukimshirikisha Mungu kwanza anashangaa kidogo. Mimi na mpira wapi na wapi? Anashangaa.
ya swala
Kuna njia zake, mpira una njia zake.
Ila Mandala, na nyinyi mmekuwa mkifanya tu, tunaona kwenye mechi muhimu kwa mnataka mnafanya kama Young Africans.
Sisi tunajaribu kote kote, tunajaribu. Sisi hatudili upande mmoja, tunajaribu kuna huku. Tukifeli kwa Mungu kuna sehemu tunafaulu. Kama leo wao wameenda kumkabidhi Mungu Allah subhanahu wa, sisi tumesafiri tumeenda kule Misri.
Ila wenyewe wameshinda sasa.
Wameshinda ndio, wameenda wapi? Shida kushinda, shida kwenda. Kwa jana sisi hatujashinda.
Dua si imefanya kazi. Dua
Sisi ngoja, sisi jana tumeshinda hatujashinda.
Lakini wana pointi.
Ngoja, no. Keep it, listen to me. Jana sisi tumeshinda hatujashinda.
Mmeshinda.
Tumeenda wapi?
tumeenda tujaenda.
Yanga wao wameshinda hajashinda.
Wameshinda, wana pointi nyingi.
Wameenda wapi? No, no, hana pointi. Simba jana kashinda hajashinda.
Kashinda.
Wameshinda, mmebaki.
Tumeenda wapi? Yanga kashinda hajashinda leo. Kaenda wapi? Wote makapeto.
Azam ana pointi 9 leo
Wote.
Wote makapeto, wote makapeto.
kapeto. Singida na Simba kapeto.
Hakuna ruhusa kufuzu robo fainali zaidi ya Simba.
Ila hizi ya Simba.
Si ndio wenye idhini ya kufuzu. Sisi hapa ndio wenye idhini. Na nilishasema kama Simba atatoka, mmoja mmoja atatoka. Baba hawezi kufa na ukimwi afu mama asalimike.
Haiwezekani.
Haiwezi.
Haiwezekani.
Baba.
Hawezi kuwa na ukimwi hapo mama.
Baba afe na ukimwi, mama na watoto apone.
Haiwezekani.
Haijawahi kutokea.
Ila Almanusla apone.
Hapo nani?
Nani apone? Wapi? Apone na nini?
Almanusla.
Kwa mimi kwa naenda wapi? Watoto tumewapataje? Mtoto kafa, baba kafa, mama kafa, ugonjwa mmoja ukimwi. Watoto wamekufa, kaanza baba kufa, akaja watoto, leo kafuatia mama, mazishi kesho.
Ameanza baba.
Tumeenjoy lakini.
Wanarudisha nguvu zao sasa huku ndani.
Wapi? Wapi?
Ndani.
Sikiliza, wakisema wanarudisha nguvu zao huku, ngoja nikueleweshe kitu. Sisi Simba ukiangalia kikosi chetu tumekiboresha. Umeelewa vizuri? Ukimwangalia kuna mtu anaitwa Anseti Aula, unamjua yule?
Unajua?
Yule alikuwa anamfundisha Pacome jinsi ya kucheza mpira.
Yule
Alikuwa anamfundisha Pacome jinsi ya kucheza mpira. Baada ya kusikia Pacome anasumbua Tanzania, alilia, akaomba nafasi aje acheze Tanzania, aonyeshe kwamba ni ticha leo na Pacome. Kapata nafasi kaja Simba. Umeona shughuli yake?
nimeiona.
Tuna mtu anaitwa Gwe yuko pembeni.
Machi moja sio mbali.
Nikisema Gwe unasema tarehe 1 atakuwepo. Gwe
Tarehe 1 atakuwepo.
Sio mbali.
Anseti Aula,
Tarehe 1 atakuwepo.
Sio mbali Mandala.
Selemani Mwalimu kule.
Tarehe 1 atakuwepo. Tarehe 1 atakuwepo.
Jamani, tunatangaza atakuwepo. Hatutaki matatizo.
Hasani na Igolini atakuwepo.
Chama atakuwepo. Chama Mwamba Lusaka karudishwa Simba kwa kazi mbili. Kazi ya kwanza kucheza, kazi ya pili kocha wa ndani ya uwanja. Kwa hiyo Chama kazi yake nyingine ni kocha, anaonyesha kacheze pale. Nenda pale. Chama na mishahara miwili, kocha na mchezaji namba 10. Kwa kazi moja msimu huu. Simba ya asali na maziwa.
Simba
Ya asali na maziwa. Na wale ambao machawa ambao wanasema sije kujipendekeza sasa hivi baada ya Simba kufanya vizuri. Hatutaki kujipendekeza, hatutaki wajipendekeze. Wabaki upande wao. Yaani kila mtu abaki na upande wake na kitu alichokiamini. Sisi tunaamini tunaipambania Simba ifanye vizuri na tunaona Simba yetu inafanya vizuri. Na wao wabaki na imani yao. Wabaki na nini?
na imani yao.
Na imani yao. Sisi tumebaki na imani yetu na Simba yetu. Basi maisha yanaendelea.
Kwa maana hiyo unataka kusema mkimuona Simba anaenda robo finali timu zingine zitafuzu robo finali.
Haziwezi.
Yaani hivi maisha mimi niliona toka nizaliwe mimi nilichokishuhudia vitu hivyo.
Si ndo
Cha kwanza nimeshuhudia Simba ikifuzu robo, timu nyingine zikibaki. Au Simba ifuzu robo nyingine ziende. Ila sijai kuona eti Simba itolewe timu iende robo. Haijawahi kutokea na wala haitotokea dunia hii mpaka mimi naingia kaburini.
na haitotokea mpaka watoe kibali kutoka kwetu.
Haitotokea.
Haichotokea. Na kipimo hiki unachokiona ndio kipimo cha kugundua cheo cha injinia kipoje kule. Leo nimekuja kugundua cheo cha injinia kila kazi.
Kiaje Mandala?
Narudia, hii mechi ya leo ndio nimekuja kuangalia kipimo cha injinia, cheo chake cha mkubwa sio ya vilabu kina kazi hamna.
Hakina shughuli.
Leo ndio nimekuja kujua hamna kazi yoyote, hamna lolote tu, hamna chochote, hamna
Mwosha vyombo hakuna shughuli.
Kipi kimekuthibitisha kama cheo cha
kitu. Si leo hii, si ndio leo tungeona leo.
Tu leo
alikuwa anatakiwa nini?
Angeicheza mechi ya kule, yeye si bosi.
mzee wa Manga amebaki.
Wao kumbuki sisi tulivyochezea mechi. Ni mtu mwenye cheo chake msimu uliopita tumechezea mechi tukahamishwa uwanja, hapo sio sisi. Yeye injinia si mwenyekiti. Kwani hajaenda kucheza mechi ya kule? Hamna lolote. Yale yale Mangungu injinia sawa sawa.
Lakini
Yaani Mangungu injinia si nani wote sawa sawa. Hamna lolote.
mna kitu cha kujifunza kwa Young Africans.
Kipi tujifunze kipi? Kipi? Hata tujifunze, hata ambaye tujifunze nini?
Wamekusanya alama nyingi pointi kwa msimu huu.
Alafu sisi tushakusanya alama pale tumeongoza kundi national pomo humo ndani. Sisi hapa. Sasa tujifunze nini sisi kwa Yanga? Tushaenda sana leo mpaka tumechoka. Na msimu kama mjui sisi tumechoka. Tumejitoa wenyewe tupumzike.
Umejitoa?
Tumetoka kama karibu.
Kama mjui tumechoka kwenda robo mara nyingi.
Robo zimekuwa nyingi.
Tukaamua tujitoe, tujitoe kwa ajili ya msimu ujao tuko finali.
Tuwaone wao wataweza.
Kama mjui siri tumewapa, tumejitoa wenyewe.
Sasa wao wanasema baada ya kutoka huko hasira zote
Wapi?
Kuna
kutana nao tarehe 1.
Nani?
wewe unataka nienda Mbeya City unatuweza sisi.
Wapi? Wewe umetumwa.
Unataka nienda Mbeya
Umetumwa.
Una lipi la kuambia tarehe 1 kwa kumalizia?
City unatuweza sisi.
Tarehe moja waje, wachezaji wapo. Waje tunaipiga hapa mpira pesa mechi. Hapo tunapika hapa mechi.
Bwana yule mfupi kama wewe fullback namba 3 yupo Kibabage.
Yupo. Yupo.
Basi karibu tarehe 1.
Kibabage yupo, karibuni. Karibuni je. Wamekuja kutufunga, wamekuja kwa mazao kutufunga. Waambie aje. Niambie Asset ya Ola yupo.
Bwana Kibabage kama huyu.
Nani? Depu ni mchezaji wa kawaida, anaitwa low standard bridge player. Sikiliza. Depu ni mchezaji wa daraja la chini, Okeo ni mchezaji wa daraja la chini, wachezaji wa mechi ndogo. Yaani ni wachezaji wa mechi ndogo. Ngoja uone tarehe 1. Utaonea huruma. Wote mfukoni.
King Shaba.
Bwana Shabani, ngoja kwanza. Huyu kazungumza mengi. Ila mimi nawapa elimu. Sisi na ndo wafalme wa jango. Jango ya CECAFA sio jango ya Tanzania. Najua jango manake msitu. Maana wengine
Mashangazi yao. Mashangazi yao. Shughuli nimeenjoy. Asante.
Makarabo mnaweza robo mbwenye.